There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hey, hey, hey. We na mtoa wapi Kibaki? Na mtoa wapi Kibaki? Na kibara yake akaleta inaitwaje? Some knowledge, akafundisha watu nguruwe ujikaanga na mafuta yake mwenyewe. Hey, Senior Dave, umejikaranga na mafuta yako mwenyewe. Senior Dave, hapa sasa, hapa you have sold yourself. Eti afisa wa IPOA. Hey, how I wish, how I wish Senior Dave angekuwa anaangalia lakini anyway, unajua ni kwa sababu Senior Dave is very busy, lakini nimemwonea huruma for sure, nimeonea Senior Dave huruma, manake yule jamaa ambaye amekanyaga, yani unajua kuna ile yenye watu wanasema mtu anaweza akaruka mkocho asiukanyage, kwenda kukanyaga hapo mbele akakuta mavi shondera mavi na akakanyaga pu. Sasa hiyo ndio kitu Senior Dave amefanya. Manake huyu jamaa mimi nilimuona huyu jamaa sio ofisa wa IPOA. Kwani hii YouTube sasa inaendaendanga aje? Hivyo unajua ndio juzi tulikuwa tunasema mambo ya OCS. OCS alikuwa ni daktari feki. Akaacha kuwa daktari feki within one year akageuka akawa OCS. Na kwa kweli anafanya kazi kwa ofisi ya OCS. Na amepewa ofisi, yani kila kitu yeye ni OCS. Mpaka tukawa tunajiuliza hao watu wengine basi si hii Kenya wako na bahati sana. Wanaamuka tu asubuhi kazi zinawafuata. Manake huyu jamaa hapa mimi namjua vizuri sana. Huyu ni David. I know this is David ambaye alikuwa anakaa alikuwa kwa riss, kwa channel ya riss. Yule bibi ya yule mwizi. Hey. Na mimi namuita mwizi manake I have a lot of evidence ya kuonyesha Brighton ni mwizi. Na watu they are complaining even up to now. I can tell you kuna mtu ambaye ameniandikia kwa WhatsApp na akaniambia Brighton aliniibia. Akiniambia eti atanisaidia, atanisaidia, lakini aliniibia. Huyu jamaa ni David. David alikuwa Amerika. Lakini oi, Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave. Unajua sometimes kuna kitu unaweza ukaangalia ukawa unasikia unasisimuka, yani mpaka ukasikia ungenyoosha mkono ukamfikia huyo Senior Dave ukamkota kwa kichwa hivi, ukamkotakota, ukamwambia wewe kitu unafanya si kizuri, huyu mtu atakukura, atakuangamiza. Lakini unapata mbele yako ni kompyuta uko nayo, unaangalia umesonda macho kwa kompyuta, uwezi ukamfikia Senior Dave ukamkota. Sasa hapa mimi ninaona there is another scandal loading. There is another mission that is loading. Manake huyu jamaa mimi nilimuona vizuri sana kwa riss. I'm wondering, yale ile swali ambalo najiuliza kubwa ni aligeuka geuka vipi mpaka saa hii amekuwa jamaa wa IPOA. Unless muniambie vizuri, unless somebody else awhisper, hata kama utawhisper tu mimi nitajua ilikuwa aje. Maana huyu ni yule jamaa mwenye aligongewa bibi yake. Huyu ni yule jamaa mwenye aligongewa bibi yake na ndugu yake akiwa Amerika. Yeye anatengeneza pesa akitumia bibi pesa nyumbani, kumbe ndugu yake anaendelea kugonga hiyo dramu, anagonga hiyo dramu mpaka ikasikika sauti, mpaka tukasikia mlio penye hiyo dramu ilikuwa inagongwa. Hey! Aligongewa na si mayai, aligongewa. Sasa baada ya kugongewa, baada ya kutoka Amerika, kukaa Amerika 10 years, kutuma pesa nyumbani, bibi anashirikiana na ndugu yake kugonga na pesa ikakuliwa.
Na ikagundulika baba yake ndiye alikuwa anafanya hayo mambo yote. Hiyo story iko. I can even pin you that video, unaweza ukafika huko ukaiangalia. Mimi to my surprise, huyu sasa David amegeuka, yeye ni ofisa wa IPOA. Mimi niliambia Senior Dave kitu moja. Niliambia Senior Dave kitu moja. And I'm going to repeat it now. And when I will call Senior Dave, I must repeat that thing again. Unajua hata Biblia inatuambianga usichoke kurudia jambo. Rudia rudia kama vile kwa mtoto. Sasa wacha tumwambie Senior Dave as if ni mtoto mdogo tunayemwambia. Senior Dave, kumbuka yale maneno ambayo Charles Kaidi alituachia ndiye akakanyaga mbio from Malindi all the way on foot mpaka akaenda Zanzibar, na saa hii ndio wewe sasa anaanza kukanyaga mguu kutoka Zanzibar mpaka Kenya, maana kumewaka, mambo yameharibika. Alituachia mambo ambayo mimi ninaona to some point yananisaidia sana katika maisha. Never ever trust anybody including your shadow. Yaani kama alisema usimwamini mtu yeyote mpaka kivuli chako usikiamini, na kivuli ni chako bado, lakini usikiamini. Huyu mtu alikuwa anafikiria vipi ndiye akatengeneza methali kama hiyo? Hiyo methali yake ya kutengenezwa. Never trust anybody including your shadow. Senior Dave, usiwe ukipata any connection that kwanza mimi nilikuambia hivi, mtu yeyote yule mwenye atakuja eti I'm from the government and I have come to help. Hey, take a lot of care. Mtu yeyote yule mwenye anatoka kwa taasisi ya serikali na anakuja kwako akikuambia nimekuja sasa nitakusaidia mambo yako yatakuwa sawa. Hey, take extra care. David yuko hapa sasa, ameinua kalamu, ameacha kugongewa, ametoka kwa riss, amekuwa IPOA officer wa IPOA. Sasa ako hapa ana chop, ana take some notes, aende kukusaidia Senior Dave. Huo ni uongo, huo ni ujanja, huo ni ujangili, hiyo ni kitu chenye haiwezekani na wala hakitawezekana. Because kukaa ofisa wa IPOA huwezi ukakuja within 2 years wewe ushakuwa a very high ranking officer wa IPOA. That is a dream. It is the same way tulikuwa tunajiuliza OCS alikuwa ni daktari fake mwenye alikuwa anafanya biashara mbovu, biashara haramu ya kuuza sperm za watu. Hey. Akatoka kuwa daktari fake. Haya ndio huyo akakaa OCS within one year. Na unajua ili mtu aweze kuwa OCS, si eti mtu alizaliwa yeye akaenda akasomea kuwa OCS. Hakuna kitu kama hiyo. Ni yule mtu mwenye alikuwa polisi, akapandishwa, akawa amepandishwa, akaonekana kazi yake anafanya vizuri, akapandishwa mpaka mwishowe akafika mahali anaitwa yeye ni OCS. Ndio tukawa tunajiuliza ilifanyikaje kwa huyu jamaa overnight yeye ni OCS, lakini siri ilitoka tukajua kwa sababu alikuwa na connection na OCPD na akatoa kiasi cha pesa nyingi, sijui ilikuwa ni 200,000 ama ni 600,000, ndiye akapachikwa kuwa OCS. The same case ndio hii sasa ya David. Hey, Senior Dave, take extra care na Mungu akusaidie, Mungu akulinde. Manake ungekuwa unaangalia channel za watu wengine kama hivi, haunge run in this problem. Na ile niliongea ile siku yenye ulikuwa unakalia Wambui mkali, Senior Dave, wacha tuambiane ukweli. Ulikalia Wambui mkali mpaka ukamwambia eti si angekuwa unaangalia channel yangu ili unajua kuna mtu mwenye namtafuta huko. Ungekuwa karibu, ningekuuliza wewe uliangalia kwa channel ya Wambui ili ujue Bravo alikuwa kwa channel ya Wambui, maana kwa Wambui Bravo alikuwa mapema, baadaye ndiye akakuja kwako. So nani angekuwa ameshaona kwa mwingine kwanza?
Ni wewe Senior Dave. Mimi nakupenda sana Senior Dave, lakini mahali ambapo lazima turekebishane, lazima tuambiane ukweli, na ninakuambia ukweli kwa sababu nakupenda. Siwezi kukuangalia ukiingia kwa moto, ukiingia unachomeka, ni kuangalia hivi niseme nitakuogopa. No, that is the truth. Huyu jamaa ambaye umelete hapa, take extra care, manake ni jamaa ambaye anaweza akakuangamiza. Ni jamaa ambaye tumekaa na many questions kumuhusu. Hata akikuja na hiyo miwani yake hawezi nistua. Hata mimi niko na miwani. Mungu awabariki, tukutane on the next video. We, hii ni kali bwana.